Hatuwezi kuwafunga Ahly wote tukae kwenye TV. Tuacheni sisi tuliofungiwa tutaangalia kwenye TV. Ahly nao ni timu ya wananchi, Yanga nao ni timu ya wananchi. Hizi zote ni citizen clubs, sio hizi timu za watu wageni. Unajua Simba ni timu ya wageni, yani ndio maana ilianza kuitwa Queens, sijui Sunderland, sijui majina ya kizunguzungu. Yanga ni Yanga tu, yani Yanga ni Yanga. Dar es Salaam Young Africans, vijana wa Kiafrika wa Dar es Salaam. Ule msuli una staili yake ya kuvaa. Manake huku bara si watu wengi wanavaa seruni, zile seruni. Sasa angalieni wakati mnazikunja zile, lazima upige fundo mbili. Usivae seruni ukawa umejivalia. Na seruni kiutamaduni hii itakuwa ngumu sana kwa watu wa kubara. Kiutamaduni ndani haivaliwi na kitu. Ndio seruni shekhe, ndio seruni. Seruni huwezi baadaye ukavaa kaptura kama hii, haiwezekani. Lakini pia stara kwa wanawake, kwa sababu vazi watu wa pwani hawawezi kuja hivyo kichwa wazi. Kwa hiyo hiyo mechi kila mtu ajitande, ndio itakamilika upwani wenyewe, ndio itakamilika ule Uzanzibari wa kumuunga mkono Ibrahim Bacca.
Ajitande.
Jitande, uvae stara kama unavaa, maanake watoto siku hizi ukienda uwanjani ukiangalia kwenye TV wanavyovaa vipedo vyao vitaiti vile, balaa. Kwa mfano mtu kama Pacome, yani unajiuliza huyu amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Yani kafata nini? Hii ligi inamuhusu nini huyu? Hiyo ni level ya kucheza ligi. Pacome kama ingekuwa ni halali kabisa, ilitakiwa licha ya Yanga kumlipa, bodi ya ligi na TFF wamlipe extra, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio level ya ligi yetu. Anachokifanya yeye uwanjani na ligi yetu ni mbingu na ardhi. Kwanza tunaenda kucheza mechi kubwa. Hii ndio mechi kubwa ya tuliocheza msimu huu, tunaenda kuicheza tarehe 2. Ni mechi ambayo kila mwana Yanga kuanzia viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, washabiki walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Kucheza na Ahly katika level ya ligi ya mabingwa ni jambo kubwa sana. Ahly ndio bingwa mtetezi wa kombe. Ahly ndio klabu iliyoshinda mara nyingi zaidi mataji ya ligi ya mabingwa Afrika. Ahly ndio klabu bora ya karne Afrika. Ahly ndio klabu mashuhuri zaidi na tajiri zaidi Afrika. Ni Ahly, Ahly, Ahly. Kwa hiyo Ahly, unapoizungumzia Ahly ni wenyewe Waarabu kule Misri wanasema Al Ahly ni nchi, yani ni nchi kamili. Achana na nchi ya Misri, lakini kuna nchi ndani ya Misri inaitwa Al Ahly. Ukifika kwenye airport ya Egypt kama mgeni, kitu cha kwanza Mwarabu anakuuliza unapenda timu gani hapa Egypt. Ukijitusu ukasema wewe Ismailia au Pyramids au Zamalek, umekwisha. Pale Cairo ni issue ya Ahly tu. Si kwamba hawako washabiki wa Zamalek, lakini Nadi Al Ahly ndio yenye washabiki wengi. Inatajwa Ahly ndio timu yenye wafuasi wengi zaidi Afrika. Inatajwa Ahly ndio inopanga mtawala wa Egypt. Wale ukisikia Muslim Brotherhood wa Egypt, walomuondoa Hosni Mubarak, ni kundi kubwa la wafuasi wa Ahly. Yani naizungumzia Ahly, watu wajue tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Ahly ishatoa wachezaji bora wanaocheza ligi, yani wanaocheza Afrika mara nyingi. Rais wao wa sasa hivi Mohamed Al-Khatib Bibo alikuwa ni top, yani wanasema ni mchezaji wa muda wote wa Egypt, alikuwa namba 10. Washatoa kina Tahir Abu Zid, kina Maji Abdul Ghan, kina Rabia Sin, kina Alama Yahub, Ayman Shauk, Thabit Al-Batar, Ahmed Shubea, Hossam Hassan. Yani Ahly sijui nikwambie ni kitu gani. Sio kwa sababu huipati hiyo picha kwa sababu uko Dar es Salaam au uko Mombasa au uko Lindi, hujui, lakini ukifika Egypt utajua nini namaanisha kuhusu Al Ahly, wenyewe wanaita Nadi Al Ahly. Kwa hiyo sio mechi ndogo, ni mechi kubwa hasa. Na sasa hivi Yanga iko katika form, tunacheza vizuri. Umeona mechi ya mwisho tumefungwa goli 3, lakini hukumsikia hata shabiki mmoja akilalamika, kwa sababu umeona kwenye TV zao, wameona performance ya timu, wameona timu inafungwa lakini ina kitu inakihitaji au inakionyesha pale uwanjani. Hope ni kubwa kucheza nyumbani sisi na Ahly, kila mtu bado ana matumaini makubwa tunaweza kufanya vizuri. Tumeona Ahly katika mechi za ligi ya EFL hapa.
Tumeona na Simba mechi mbili, tumeona na Mamelodi. Bila shaka yote coach wetu ameshawasoma Ahly, anawajua na anajua ukubwa wa Nadi Ahly. Sisi kwetu kwa maana ya washabiki ni kwenda kusupport team. Mechi kama hizi kama hujazi watu, kwanza unaanza kujitia nuksi. Yaani washabiki waelewe, usipoenda uwanjani mechi kubwa kama hii unaitia nuksi timu yako. Yaani upo Dar es Salaam, tunaenda kucheza na klabu kubwa kupita yoyote Afrika. Yanga hii iko katika form kuliko Yanga yoyote katika miaka 10 iliyokwisha. Yanga hii ndio defending champions. Yanga hii haijacheza Champions League kwa miaka mingi. Yanga hii imetoka kuwafunga, tena sio kuwafunga, kuwabamiza Simba 5. Ukikaa nyumbani uitendei haki club. Ukikaa nyumbani huwezi kusema wewe unapenda Yanga. Ukikaa nyumbani wewe sio mwananchi mwenzetu. Yaani haiwezekani. Haiwezekani. Hii ndio ile wanasema kiwango cha mapenzi ya mshabiki kwa klabu yake ndio kinatakiwa kiwe hivi sasa. Na mshabiki ili apende klabu yake afanye vitu vikubwa labda viwili vitatu. Cha kwanza kuisupport kwa kwenda uwanjani na kununua product za club. Hivyo ndio vitu viwili vikubwa, ndio kazi ya mshabiki hiyo. Tunakwenda kucheza mechi ya tarehe 2, tunahitaji watu 60,000. Hatuhitaji watu si kuna mapengo. Watu 60,000 wawepo pale uwanjani. Tuko katika peak yetu sasa. Sisi ni CAF finalist wa last season. Tena tumefungwa, tumeshinda mechi ya away ya mwisho wa finali na USM Alger. Performance yetu iko juu sana. Tuna quality, quality, quality. Kwa mfano mtu kama Pacome, yani unajiuliza huyu amekujaje amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Yani kafata nini? Hii ligi inamuhusu nini huyu? Hiyo ni level ya kucheza ligi kama za Afrika, basi ligi ya chini kabisa ni South Africa. Hiyo Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, France, Belgium. Lakini tumepata bahati. Tuna quality ya aina ya Pacome. Sio tu ndani ya Yanga, ndani ya ligi hii. Unajua watu wasichokijua. Umeona Ronaldo anacheza Saudi Arabia. Licha ya ile club ya Al Nassr kumlipa mishahara mikubwa na mabonus, ligi yenyewe ya Saudi Arabia inamlipa Ronaldo. Yaani kwa mfano kama hapa vile bodi ya ligi inamlipa Ronaldo extra. Inamlipa kwa sababu anaitangaza ligi ya Saudi Arabia. Wachezaji wengi wamekuja kucheza Saudi Arabia safari hii kwa sababu ya kumfuata Ronaldo, kwa sababu ya kujua star yuko hapa. Pacome kama ingekuwa ni halali kabisa, ilitakiwa licha ya Yanga kumlipa, bodi ya ligi na TFF wamlipe extra, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio level ya ligi yetu. Yaani yeye yuko hapa, ligi yetu iko hapa. Anachokifanya yeye uwanjani na ligi yetu ni mbingu na ardhi. Yaani ukimwangalia ile first touch yake tu anatofautiana na ligi nzima. Ili akiugusa tu mpira ligi yenyewe kishaiacha. Yaani sio akicheza au kimpasia tu akiutouch tu basi yeye na ligi kishaiacha. Inshallah tunajaribu kufanya mawasiliano na mimi kwa sababu ni mtu ambaye nahusika vile vile na masuala ya jezi za fans. Tapata majawabu leo kuona kwamba jezi hizi zitakuwa lini sokoni. Tungetamani kuona washabiki siku hiyo wanavaa jezi za timu kwa ajili ya Champions League. Sasa ombi langu kwa washabiki, kiingilio kishatajwa cha chini ni shilingi 5,000. Usikae nyumbani. Hatuwezi kuwafunga ali wote tukae kwenye TV. Tuacheni sisi tuliofungiwa tutaangalia kwenye TV. Yaani wewe uko huru, unaruhusiwa kwenda uwanjani, unakaa nyumbani, unakaa kwenye TV. Kabisa haiwezekani. Kabisa. Yaani mimi ni balozi wa Azam. At the same time natakiwa nivipigie debe vifurushi, ving'amuzi na vifurushi vya Azam kwa ajili ya vitu kama hivi, mechi kama hizi. Lakini kwa ukubwa wa hii mechi wiki hii itabidi niwaombe tu Azam please. Sio kwamba siwezi kuweka promo ya vifurushi wakati sisi tunahitaji watu kwenye hii mechi. Wale watu sio kwa ajili ya tutazuia Azam wasifanye biashara yao. Azam wataendelea kufanya biashara yao. Lakini tunawahitaji watu 60,000 ili tupate ushindi. Na ndo baada ya hapo Azam biashara itazidi kuwa kubwa kwa sababu watu sasa wataanza kuendelea kununua vifurushi ya Azam. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuambia watu waende uwanjani.
Bahati mbaya sina platform za kufanya press na nini na nini, lakini na nguvu yangu kwenye social media na Manara TV na watu wengine ambao watatamani hata wiki hii media nyingine tunataka tuutangaze kwelikweli mchezo, na kuutangaza kwetu sio kuupa promo tu, lakini watu waende uwanjani. Tumeambiwa tayari hii ni Baka Day. Cha muhimu, hata kama jezi zitakuwa zijatoka, naamini zitatoka wiki, hata kama basi tuvae jezi zetu za nyumbani za green.
Wakivalia na misuli.
Yani lazima uwezo na ule msuli una staili yake ya kuvaa. Manake huku bara si watu wengi wanavaa seruni, zile seruni. Sasa angalieni wakati mnazikunja zile, lazima upige fundo mbili. Usivae seruni ukawa umejivalia. Na seruni kiutamaduni hii itakuwa ngumu sana kwa watu wa kubara. Kiutamaduni ndani haivaliwi na kitu. Ndio seruni shekhe, ndio seruni. Seruni huwezi baadaye ukavaa kaptula kama hii, haiwezekani. Sasa najua kwa utamaduni wa huku itakuwa ngumu, watu wataangusha seruni zao, halafu itakuwa balaa. Lakini utamaduni wa kuvaa seruni, sasa sisi ndio watu wa pwani, tumewaona wazee wetu, tumewaona mababu zetu, tunajua seruni zinavyofungwa, tunajua namna zinavyotengenezwa. Utamaduni wa kuvaa seruni, utamaduni wa kuvaa msuli. Ukimuona mtu wa pwani kavaa msuli, ndani yuko aura, Waarabu wanasema mtupu, kwa sababu ile inasaidia katika kuleta hewa katika... Sasa Sheikh, kama unavaa msuli hapo ukachukua tena pensi za jinsi, wewe hujavaa msuli Sheikh. Haiwezekani msuli utavaje?
Lakini huku si wanavaa na pensi.
Ndio nakwambia kwa sababu tu ndio tutaiga, itabidi watu wavae na kaptura. Lakini kiuhalisia na kiuhakika seruni inavaliwa ikiwa haina kitu ndani na inafungwa zamani wazee wanaotembeza makuli hao, makuli wa zamani wanakwenda bandarini huko railway wapi, anabeba mzigo huku amevaa seruni na haianguki asubuhi mpaka jioni. Ina namna yake ya kuifunga. Msiifunge tu baadaye seruni zikawa pale zimedondoka dondoka. Lakini pia stara kwa wanawake, kwa sababu vazi watu wa pwani hawawezi kuja hivyo kichwa wazi. Kwa hiyo hiyo mechi kila mtu ajitande, ndio itakamilika upwani wenyewe, ndio itakamilika ule Uzanzibari wa kumuunga mkono Ibrahim Bacca.
Ajitande.
Jitande, uvae stara kama unavaa, maana watoto siku hizi ukienda uwanjani ukiangalia kwenye TV wanavyovaa vipedo vyao vitight vile, balaa. Kwa hiyo bora kama wakivaa hizo tight, lakini waonyeshe upwani fulani. Kama wanawake wanaweza kafunga na mtandio, wakajitanda, wakavaa kama kanga wherever. Ukipata baibui, mahabaya, siku hizi hakuna mabaibui ya kizamani yale ya kamba yale. Yale kwa tungeweza kabisa kutengeneza mpango wa watu kuvaa mabaibui ya kamba, anakuja na kamba hivi, watu wa kizamani wanayajua yale mabaibui, sio haya ya kibilati, mabaibui ya kisasa. Huo ndio asili ya pwani. Lakini pia unajua Wazanzibari, sijui, lakini Zanzibari vazi la nje rasmi ni kanzu ya Kiswahili ya lasi. Kuna kanzu inaitwa ya lasi, kanzu zile ambazo ndani unamuona ni mtu ile kikoi unakiona, t-shirt ya ndani ya kanzu unaiona, unavaa kanzu ile na kofia ya mkono ya Kiswahili, sio hizi kofia za Kiomani, ya mkono inafumwa na koti ile ndio ASP. Unamuona vile Dr. Mwinyi wakati mwingine anavaa Ijumaa anapiga ile, sasa ndo ile ndo official, ndo ya Kizanzibari.
Wenyewe ile.
Haivaliwi kanzu kama tunavyovaa sisi Dar es Salaam hapa, kanzu bila koti. Lazima iwe koti liwepo juu na kofia ya Kiswahili ya mkono. Ndio vazi la watu wa Zanzibari, watu wa Dar es Salaam wazee wa zamani ndio wakivaa hivyo, watu wa Tanga wakivaa hivi, pwani yote hii watu walikuwa wakivaa hivi. Sasa kwa sababu tumetengeneza ya seruni katika kunogesha, lakini hii asili yake ilipaswa iwe kanzu, koti na kofia ya hata kama tukosekana kofia za mkono ni ghali sana. Kofia ya mkono moja mpaka 400,000 500,000 tumbini pale. Kofia ya mkono, msema mtu kavaa kofia tu ya mkono ukajua huyu chale, ile kitu aloweka kichwani, hizi Dunlop zenu Nike hazisogei pale, ni very expensive. Sasa ilipaswa next time tukiwaunga mkono wa Zanzibar, basi turudi katika asili ya kanzu, koti na kofia ya mkono ya kufuma na sindano. Lakini sio mbaya, msuli umechaguliwa, twendeni tuvae msuli ili tuvae na jezi zetu. Concept ya kuruhusu msuli, kwa sababu kanzu huwezi kuweka na jezi juu. Kwa hiyo concept ya msuli ni kuvaa na jezi ya klabu yangu. Kwa hiyo ombi langu kwa washabiki, tukutane tarehe 2, twendeni tukasupport timu yetu, na sio kwenda tu kujaza, kushangilia mwanzo mwisho. Yaani kushangilia, wale Waarabu wajue hapa sasa tumekuja kwa wananchi, kwa sababu Ahli nao ni timu ya wananchi, Yanga nao ni timu ya wananchi. Hizi zote ni citizen clubs, sio hizi timu za watu wageni. Unajua Simba ni timu ya wageni, yani ndio maana ilianza kuitwa Queens, sijui Sunderland, sijui majina ya kizunguzungu. Yanga ni Yanga tu. Yaani Yanga ni Yanga, Dar es Salaam Young Africans, vijana wa Kiafrika wa Dar es Salaam. Na hii watu wengine mnaotoka kwenu, wewe kwenu Singida si Dodoma, mnaumia umia kidogo mkisikia Dar es Salaam Young Africans, mnatamani itwe ndio timu wameanzisha wenyewe Waswahili. Utaikataa asili yao. Yaani hawa wameanzisha Waswahili wazee wa Dar es Salaam. Kwa mkitoka vile kwenu Singida au Nyampipi mnaogopa. Kwa nini inaitwa? Kuna mtu siku moja aliniambia, kwa nini unatamka Dar es Salaam Young Africans? Hii timu inashangiliwa Tanzania nzima. Shekhe, hilo ndio jina lake la asili. Aidha unapenda uchukie, wewe umeingia umependa Yanga hujakatazwa. Lakini usizuie asili ya watu. Timu inaanzishwa na watu wa Dar es Salaam ukakatae. Kwa hiyo wale wazee tufute historia yao. Ndio yenye timu, ndio walioanzisha. Kila mzee Kondo Kipwata Mashovi wa Dar es Salaam hapa Mzizima. Kila Mangala Tabu watu wa Dar es Salaam. Sasa tuwatoe kwa sababu tu Yanga sasa hivi inashangiliwa mpaka na Nyampipi inashangiliwa, Gundagwageka huko. Basi na sisi tuseme sasa hivi Yanga sio Dar es Salaam, sio Dar es Salaam Young Africans. Mbona Manchester hawajabadilisha jina? Si mpaka mimi naipenda huko Manchester. Ndio nasema kwa sababu utasikia mtu anakasirika. Mbona sisi tunapenda Manchester? Na mimi nakaa huko Bongo, wewe unanihusu nini mimi Manchester? Wewe ndio kwa umetoka Mbulu lakini bado ni mwananchi kwa sababu umewafuata wazee wa Dar es Salaam walioanzisha timu yao. Kwa hiyo hii ni timu ya wananchi kama ilivyo Al Ahly. Kwa hiyo wananchi wa nchi mbili za Egypt na Tanzania wanakutana tarehe 2 kwa Mkapa. Insha Allah mechi hii Yanga anakwenda kushinda.